Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwa mitandao ya kijamii, kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida yetu ni kusogezea habari zote ambazo zinasambaa na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Tunda kuhusiana na kuonekana aliwekewa majitu ya ajabu kwenye shisha akawa amezima. Sijabaizoea hajasema kama ni yeye, lakini huenda inawezekana rafiki yake au ni yeye mwenyewe, kwa sababu akasema hajataja kwamba nimefanyiwa kina hiki. Akasema kwamba shisha za daa, acheni ubabaifu. Unamwekeaje mteja vitu vya ajabu kwenye shisha anazima siku nzima? Unafaidika na nini? Ni ushamba na hata sio ujanja, na tutaziripoti sehemu zenye ubabaifu kama huu wa design hii, na sio kwamba ili iwe fundisho kwa watu wengine. Umeona? Sasa Kalima Story pia ameipata hiyo taarifa, ikabidi aje hapa atie neno kama kawaida yake. Ni mdada fulani ambaye kazi yake ni kuleta umbea umbea. Kalima Story yani ni Kalima Story mwenye mastori yake in town. Sasa Kalima Story amekuja kutoa ujumbe wa mwanadada Tunda kuonekana kafanyiwa kile kitu, na kusema kwamba oho, jamani kumekucha, kumbe siku hizi mnawekewa mpaka majitu ya ajabu. Poleni sana ise watumiaji wa shisha. Alafu akamtagi hapo mwamba moja akakimbia sana. Umeona kwamba kumbe siku hizi mnawekewa mpaka vitu vya ajabu. Sometime kuna watu wanasema kwamba mnajisababishia matatizo ya bure. Unafanya vitu, unaenda kuvuta mashisha alafu mwisho bado mdogo. Kwa mfano hapo namwambia kwamba bado unanyonyesha mtoto, bado hajakua, hana hata mwaka moja, lakini uko bize kwenda clubs, kwenda kuvuta mashisha. Matokeo yake ndo kama haya. Baada ya kukaa nyumbani ule mtoto wako, wewe unaenda kwenye clubs, kwenye nini, unaenda kuvuta mashisha, inakuwa sio poa, sio shikaji kabisa. Au unaenda kwenye hoteli makubwa unaenda kuvuta mashisha, sio poa, haipendezi. Ndio maana haya yanatokea. Baada ya Kalima Story kwa amesema hivyo bana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Hapo watu wanamwandama sana mdada Tunda kwa kile kilichotokea, sababu mara hata sioni mtu anampa pole. Sema tu kuna upo anasema kwamba hey, kumbe hizi story ambazo huwa zinasema kumbe ni za ukweli. Leo ndo nimeamini baada ya Tunda kwa ameandika kile kitu kwamba sio times, sometimes sio vizuri kuwekeana majitu ya ajabu ajabu kwenye shisha. Mtu unavuta alafu unazima, unafaidika nini wewe muuzaji? Unasema kwamba na akome kabisa, bado mtoto mdogo, na bado ni mtoto mdogo, alafu vile vile ana mtoto mdogo, lakini bado anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wakomeshwe kabisa tena. Bora umepata na akili ya kujifahamu. Jamani, tena nitamani wangekufanyia maniaje kabisa ili auje utoe ushuhuda wa maana. Kwa watu baada ya kumpa pole, jamani mwenzetu amerudi salama, wanasema kwamba wangekufanyia na vitu vingine vya ajabu kabisa ili uweze kukoma vizuri. Sasa kwamba ukiona manyoya ujue kashaliwa, huyu hapa ameficha tu. Ukweli ni kwamba kafanyia vitu vya ajabu ambavyo sio vizuri. Jita vumbi la Kongo la Mbeya. Anasema kwamba ukiona manyoya ujue kashaliwa. Kwa yeye kuongea vile kwamba amezima si siku nzima, manake aliyemfanyia vile alifanya hivyo kwa lengo la kutimiza haja yake. Kwa sababu unajua mtu kama kweli amekuwekea madawa tufanye kwenye pombe, basi anakuwa ana lengo fulani. Kwa mfano hapa labda kaekewa kwenye shisha hivyo anavyodai kwenye shisha, kuna kitu alichokuwa yule mwekaji, kuna kitu dhamira yake aliyokuwa amekusudia huenda aliitimiza. Kama nataka nimwekee hivi, akishazima nifanye hiki na hiki, nimuibie aidha au nifanye imani ya jiniaje, unajua hivyo. Kwa hiyo huenda msemo huyu hapa kwamba ukiona manyoya ujue kashaliwa. Sasa kwamba ndio ukome sasa kuvuta shisha. Mtu umezaa tu majuzi tena, bado hata hujakaza vizuri, huko kwenye mashisha. Tulia nyumbani ule mtoto wako na ukome kabisa. Mimi siwaga sihurumii watu kama hawa, ni wapuuzi, maana wanaharibu nchi yetu, maana wanaharibu nchi yetu. Sasa kwamba basi jamani, mi naona sasa hivi mambo yameanza kuwa ya moto na bado mtafanyiwa vitu vya ajabu, hamtakuja kuamini katika maisha yenu, maana mnapenda upumbavu sana. Wanapenda upuuzi, wanafanya vitu ambavyo sio vizuri. Wanasema kwamba na hapo mbona umekufanyia kitu kidogo sana, mimi nilikuwa natamani ungekufanyia kitu ambacho usingekaa kwa kisahau maisha yako yote. Bora tu ushukuru Mwenyezi Mungu na hivyo alichokufanyia. Watu wanasema kwamba ngoja mkomeshwe, mpo bize na vilevi kuliko kulea watoto zenu. Sasa haka katunda si kananyonyesha kabisa, mashisha ya nini? I say, yani wanakera Yaani hiyo kabila hasara kabisa. Yaani hiyo kabila ni hasara kabisa. Sasa kwamba sasa unavuta shisha ili iweje, ikusaidie nini? Mbona mambo mengine si hayana hata ulazima, lakini kila siku mpo na mashisha, yanakusaidia nini kwa mfano? Wewe unajua unakwambia utamu wa ngoma ingia ucheze. Ukiwa kwa nje, ukiwa unasimuliwa, manake huwezi kujua ladha yake. Kwa hiyo ukitaka kujua utamu wake, kwa sababu ukiona mtu anaangalia anakomalia kitu, basi ujue kuna kitu fulani ambacho anapata mle, anapata faida. Kwa hiyo usimuone ni mjinga, huwezi jua. Ndio maana nakwambia utamu wa ngoma ingia mwenyewe ucheze. Unataka kujua shisha ina ladha gani, labda uingie mwenyewe uangalie. Lakini mimi sio kama nakushauri ukafanya hivyo vitu, maana kwangu mimi ni haramu, siwezi kafanya vitu kama hivyo nikavuta hii. Lakini ukimwona mtu anafanya usimchukulie labda huyu ni taila ana akili. Umeona? Wewe unasema kwamba naona kama vile aise, andika vitu vya ajabu. Kama naona vile kama amesha kusambaza, si imekuaje, si ni nini imeenda. Unasema kwamba wakishangaa watajikuta washakuwa addicted na madawa. Hizo ni sawa na madawa kulevya. Jamani, hemu acheni, sio poa. Sasa kwamba haya mavitu mimi huwa sijui wanapata la gani. Yaani kila siku wapo tu, lakini sionage hata faida yake. Sasa kwamba wanazingua kweli, wanatutililiaga. Wanaandika sijui nini huyu. Anasema kwamba wamezingua sana, wanatutiliaga hadi bangi, alafu wanatudanganya eti ni shisha tu. Kwa hiyo maana yake ni mtumiaji, anasema kwamba waga wanatia mpaka bangi. Anasema kwamba oya, na walevi wa kumoka tujuane hapa. Shisha ni kitu kizuri sana. Unaona watu wanafagilia. Huyu anasema kwamba mbona babaifu tena jamani, ukute hajala akakutana na kitu cha matunda kudadadeki, na miti moja hivi umenyoka uko vizuri sana. Shisha ilikuwa haimo, kulikuwa kuna mmea umepandikizwa kwenye shisha yako ukawa umevuta, ndio maana ulizima. Anasema kwamba hata huyu shisha inamsumbua, kumbe nilijua hamna kinachomlewesha zaidi, kumbe shisha inamsumbua kiasi hiki. Pole sana Tunda. Anasema Kalima Story, zilipotini hizo Kalima Story zilipotini hizo shisha zifungiwe na zipigwe marufuku. Huku kwetu Kenya ni marufuku, ukipatikana ndani ukale maharage mabichi. Okay, ukipatikana una shisha unawekwa ndani ukale maharage mabichi gerezani. Hizi huku Kenya zinapigwa, zinatumika kisirisiri sana, lakini huku Tanzania nashangaa zinawekwa public na wasanii wanafanya hicho kitu. Wanasema kwamba ndo wakome shisha za nini? Mwanamke unajielewa, unatumia mashisha ili weje? Mkome kabisa na mmenyosha na mkomesho kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment kwa Kalima Story. Wewe sijui una maoni gani? Ndio kisha comment kwa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.